Your Excellencies, with your permission, invite Ambassador Valentine Rugwabiza
Mtazamaji wa TBC1, sasa ni fursa ya mwakilishi wa Rais wa Rwanda.
presenting to President Rwanda, President Kagame. Karibu.
Huyu ni balozi wa Rwanda nchini ambaye atatoa salamu kwa niaba ya Rais Paul Kagame ambaye hakuweza kuhudhuria hafla hii ingawa jana alikuwepo kwenye kikao cha wakuu cha kawaida cha 17. Hapana shaka mwakilishi huyu atakuwa na ya kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo nchi ya Rwanda inaunga mkono juhudi hizi za wakuu wa nchi wanachama wa mtangamano huu katika kuhakikisha miundombinu kadha wa kadha inafanikiwa.
Mheshimiwa Magufuli, Rais wa Tanzania, Mheshimiwa President Kaguta Yoweri Museveni, Rais wa Uganda, Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya, Mheshimiwa Vice President wa Burundi, Mheshimiwa Vice President wa South Sudan, Mheshimiwa President wa Zanzibar na balozi bote biko hapa na wa ministers, tunawasalimia. Kwa niaba ya Rais Paul Kagame na wananchi wa Rwanda, natoa salamu kwenu ndugu na dada zetu za Tanzania. Nataka kuwaambia kama tunafurahi sana, tunafurahi sana kabisa kuja hapa Tengeru kwa after ufunguzi wa barabara hii. Ni ishara ya ushirikiano wa Jumuiya wa Afrika Mashariki, na kama vile Rais Magufuli anasema, hii inaonesha kama hapa ni kazi tu. Asante. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Balozi mwakilishi wa
Mtazamaji wa TBC1, hapana shaka baada ya salamu hizo za mwakilishi wa Rais wa Rwanda Paul Kagame,
Your Excellencies, again, with your permission, allow me to invite Honorable James Wani Igga,
atafuata James Wani Igga ambaye ndiyo makamu wa rais wa Jamhuri ya Burundi.
Makamu wa Rais South Sudan, awasalimie wananchi.
Kumradhi, huyu ni makamu wa rais wa nchi ya Sudan Kusini ambayo imeingizwa kuwa mwanachama